2022 ni tutorial ya kuweza kuangalia matokeo ya kidato cha nne. Ni wape hongera wa wadogo zangu kwa matokeo yao ni mazuri, kwa ambao waliofanya vizuri kwenye mtihani wao matokeo yao yametoka, waliofanya vibaya pia matokeo yao yametoka. Niwakaribishe nisiwacheleweshe sana. Jinsi ya kuanza kuingia kwenye matokeo yako, kuingia kwenye website ya yenye matokeo, unaingia Google. Ukishaingia Google, unaandika matokeo ya kidato cha nne 2021 2022. Kisha utaingia hapo na baada ya hapo inabidi uingie katika shule, ufate herufi ya jina la shule ambayo wewe ulikuwa ukisoma au mwanao alikuwa akisoma au mdogo wako ama mtu yoyote, unaweza ukaingia. Mfano hapa mimi nitaingia katika herufi ya E ambayo ni shule ya Itilima ambayo ipo Simiyu huko, mkoa wa Simiyu, wilaya ya Itilima. Unabonyeza herufi, ukishabonyeza herufi basi zitakuja shule zenye herufi hiyo. Mfano Itilima, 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 Itilima inapatikana huko. Itilima, Itilima hii hapa, Itilima Secondary School hiyo. Sasa hapo utaangalia wewe mwenyewe ni shule ipi, kisha uta click mara moja, kisha utaona matokeo yenyewe. Na mtu mwenyewe sasa inategemeana sasa kama unafahamu namba yake na nini na nini na huko, kwa utaangalia CV yake na nini na nini. Basi niseme na kumaliza kwamba hongereni wadogo zangu, hongereni walezi, hongereni wazazi kwa wanenu kuweza kuambulia hicho ambacho walichoweza kukipata. Kwa wale ambao walioferi, hamjaferi bado, bado kuna vyuo vingi mnaweza mkaingia na mkenda mkajifunza. Kuna mambo mengi sana ya kufanya. Tanzania imeendelea, kwa hiyo tuna kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo sio mbaya, ingieni mtaani, kazi zipo, mwajiriwe au mjiajiri, sio mbaya. Mungu atubariki na takia maisha mema kwa wale mnaoenda vyuo, na maisha yaendelee.